Mwanadamu ni kiumbe bora sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Chochote ambacho unahisi utakapomfanyia mwanadamu mwenzako kitapelekea kuzorotesha na kuishusha heshima yake, unatakiwa ujiepushe kwa kuheshimu maneno ya Allah jalla fi ula, walakad karramna bani adama, na kwa kuheshimu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo wallahi naweza kutoa mfano mmoja tu. Nimetangulia kusema hakuna mwanadamu aliyekamilika. Alkamalu liman lillah, ukamilifu ni wa Allah. Kuna mabosi hapa wameandika wafanyakazi. Bosi wewe hauwezi kupiga hatua kibiashara, lazima ushirikiane na mfanyakazi wako. Hata kama kabila lake unalihisi ni duni, hata kama kabila lake unaliona halina maana mbele yako, wakati kabila lile lina maana kubwa mbele ya Allah jalla fi ula. Allah anasema nini? Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uba wa qabaila litaarafu, enyi watu tumewaumbeni kupitia kwa mwanamke na mwanamume ambaye ni mzee Adam na mama Hawa. Lakini Allah akajalia mataifa mbalimbali, makabila mbalimbali, lengo litaarafu, mjuane tu peke yake. Kisha Allah mbele akasema nini? Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika ya mbora wenu mbele ya Allah ni mcha Mungu wenu. Sasa hata kama unamuona hili kabila lake ni katika yale makabila kwangu hayana thamani, usimdhalilishe mbele ya wafanyakazi wenzake. Mwanadamu yule hajakamilika, amekosea kazi yako kuifanya vizuri. Leo inafikia mahala kuna mabosi wana mikono ya haraka kuwapiga wafanyakazi wao. Leo inafikia mahala kuna mabosi wanawatukana waume za watu, baba zake watu. Yule unayemtukana na kumwaibisha, yule unayemfedhehesha ukaona hana thamani, ana mtu nyumbani anamuita mume wangu, ana mtu nyumbani anamuita baba, ana mtu nyumbani anamuita mwanangu. Tuwekeni ubinadamu mbele, tuacheni ubinafsi.